Kutokea bungeni jijini Dodoma, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula amewasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023, akiomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 110.3. Wabunge wameanza kujadili makadirio hayo na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma wakati wa kuchangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia wizara hii ya ardhi. Nianze tu kwanza kwa kuungana na wenzangu ambao kutokea asubuhi wameshiriki pamoja kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa tuzo na zawadi ambazo wenzetu wameweza kumuona na kumtunuku. Lakini kubwa mimi niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo kwenye kila sekta ameweza kuweka mkono wake ili kusaidia, lakini lengo lilikuwa ni moja tu, kuwasaidia wananchi wa nchi hii. Kwenye wizara hii tu peke yake Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 50 kwa ajili ya kuhakikisha angalau ardhi ya nchi hii inapanga, kupima pamoja na kumilikishwa. Hawajawahi kutokea kwenye ziada ya bajeti kutoa fedha nyingi kiasi hicho kwa bajeti ya mwaka jana, na ambayo angalau imekwenda kuanza ni ndogo na tukawa hatuoni impact yake. Lakini haya yote hatuwezi kuyaona ni kwa sababu ya ukubwa wa eneo la ardhi nchi hii ambalo halijawahi kupanga, kupimwa na kumilikishwa. Tunazungumza zaidi ya asilimia 75 ya nchi hii haijawahi kupanga, kupimwa na kumilikishwa. Asilimia 25 peke yake ndio imepangwa, kupimwa na kumilikishwa. Na zaidi ya asilimia 60 ya nchi hii haijapangwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inawezekana fedha imetoka, wizara ikaichukua ikafanya kazi, lakini impact yake isionekane kwa haraka kwa sababu ya maeneo mengi bado hayajafanyiwa kazi ipaswavyo. Sasa mimi leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita sana kwenye kutoa ushauri. Ninajua mchango mkubwa na kazi kubwa wanaofanya hawa mawaziri. Kwa sababu kama wenzangu ambao wamekuwa wakichangia, migogoro ya ardhi ni mtambuka. Hata leo tukipanga na kupima maeneo yote nchi hii, bado tukubaliane kwamba kuna maeneo baadhi kutakuwa kuna migogoro ya ardhi. Haiwezi kuisha yote kwa pamoja. Tunachojitahidi sisi ni kuhakikisha ile migogoro ambayo tunashauri serikali ni kuhakikisha angalau inapungua kwa kadri mnavyoweza, ili angalau kutoa haya ambayo yamekuwa yakichangiwa humu ndani. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita kwenye sera katika ushauri wangu. La kwanza naloliona hapa ambalo linaleta shida kubwa humu ni sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995. Sera ya taifa ya ardhi, na mimi nichukue nafasi kukuomba sana Mheshimiwa Waziri, haya yanayozungumzwa kipekee ambacho kinaweza kukuokoa ni kuharakisha ile sera ya taifa ya ardhi ambayo imeshapitwa na wakati. Sera ya taifa ya ardhi ndio imekwenda kuzaa mabaraza ya ardhi. Baraza la ardhi ngazi ya vijiji na baraza la ardhi ngazi ya kata, kunakuja baraza ngazi ya ardhi ngazi ya wilaya. Yote haya kuna confusion ya sheria ya namna uratibu wake. Kukiwa kuna mgogoro kwenye kijiji umetatuliwa na baraza la ardhi la kijiji, haujaenda sawa sawa, atalaumiwa waziri husika. Kwa nini? Pamoja na kwamba wale mabaraza hayawajibiki kwa Mheshimiwa Waziri moja kwa moja, yametajwa kwenye sheria, yanawajibika chini ya mkurugenzi. Sasa mimi niombe sera ambayo itakupelekea mabadiliko ya sheria itaondoa hii changamoto ambayo iliyopo. Na mimi niombe sana kwenye hili, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Waziri TAMISEMI, mkimbizana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tuone namna tunaweza tukafanya review kwenye sera ili mwisho wa siku tupate sheria nzuri. Haya mabaraza ya ardhi yote yasiwe na confusion. Baraza la ardhi la wilaya wanawajibika kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Mabaraza ya ardhi ya kata na vijiji yanawajibika kwa Waziri wa TAMISEMI. Hii confusion haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo unakuta tayari huku wameharibu, ikija kufika kwenye baraza la ardhi ngazi ya wilaya, hata kama waziri ataonekana ametatua, bado narudi kwenye wizara ile ile ya ardhi. Kwa hiyo mimi niombe kuondoa hii confusion kwa sababu imetajwa kwenye sheria. Ni lazima tukimbizane kutengeneza sheria, sera ya ardhi, lakini tupate sheria ambayo ita regulate na itasimamiwa pamoja. Lakini la pili kwenye hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubaliane. Sehemu mbili ambazo zinaweza kushughulika na changamoto ya migogoro ya ardhi ni mabaraza ya ardhi, lakini pamoja na Tume ya Taifa ya Mipango. Tume ya Taifa ya Mipango, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakubaliana hapa. Mwaka kwa mwaka jana peke yake na mwaka huu imetengewa 1.5 bilioni kuandaa mpango wa matumizi bora ya kijiji kimoja, yanagharimu zaidi ya milioni 11 mpaka milioni 15 kijiji kimoja. Leo mnawapa 1.5, maana yake ni nini? Ataenda kuandaa mpango wa matumizi bora, ukigawanya pale ni vijiji 100 tu peke yake. Maana yake ni nini? Ni kwamba mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo hata kidhi na mpango huu ambao tunauzungumza, ambao Mheshimiwa Waziri wa Fedha umekuwa ukiwakilisha, lakini atakuwa kinyume na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya chama inasema angalau kwa mwaka Viwanda vijiji vinavyotakiwa kupangiwa tu matumizi yake visipungue 750. Maana yake kwa miaka mitano wameproject mpaka 2025 tuwe tuna vijiji 3700 na kidogo. Lakini hawa watu mnawapa 1.5 bilioni kwa mwaka, anazalisha, anapima, anapanga vijiji 100 peke yake. Maana yake anakwenda kinyume na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini anakwenda kinyume na mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa. Kwa mimi niombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tutafute namna ya kuinusuru hii wizara. Ile Tume ya Taifa ya Mipango, haya yote yanayozungumzwa inatakiwa iende site, ishughulike na kutatua migogoro iliyopo, migogoro kati ya wafugaji na wakulima, migogoro iliyopo ya kimpaka, migogoro yote. Sasa haiwezi ikatatua kama haina fedha ya kufika kwenye maeneo husika. Na hii ndo instrument ambayo inatakiwa iende kashughulika na hiyo migogoro. Haina fedha, wanakwendaje? Wanatoaje migogoro? Kwa hiyo mimi niombe, solution ya kwanza kabisa ni kuongezewa fedha. Tuwape fedha angalau waendane na ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, lakini waendane na mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, kwa sababu vinginevyo tutakwenda 25 hawatakuwa na fedha ya kufanya hivyo. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mimi nikushauri, fedha ipo. Mheshimiwa Mdee alizungumza asubuhi hapa vizuri sana. Fedha ipo, na fedha sehemu ambayo ipo, ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 8, anasema hakufikia malengo ya makusanyo ya kodi ya ardhi kwa sababu kuna mashirika ya umma hayalipi kodi. Wanadaiwa zaidi ya asilimia 70, wanazaliwa zaidi ya bilioni 78. Mashirika ya umma zaidi ya 114. Maana yake ni nini? Wakiweza kubana wale mashirika yakalipa ile bilioni 78, tunapata bilioni 10 iliyokuwa inaombwa na Tume ya Taifa ya Mipango kwenda kutekeleza jukumu hili. Sasa mimi niseme, kwa sababu haya ni mashirika ya umma, ni mashirika ya serikali, yanaingia kwenye budget kila mwaka, yanapanga fedha kwa ajili ya kulipa kodi ya ardhi na hayalipi. Mimi niombe leo hii jioni, kesho tutakapokuwa nahitimisha, Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Waziri Mkuu angekuwepo tungemuomba watoe maelekezo na tamko ya haya mashirika ili yaweze kubanwa kulipa hii fedha, kwa sababu vinginevyo Wizara ya Ardhi kila mwaka inapanga bajeti, na ikipanga bajeti inaonyesha kwamba mashirika yaliyopo yanatakiwa yalipe kiasi gani cha kodi ya ardhi, alafu unafika mwishoni hayalipi ile fedha, unakwenda mwaka mwingine. Hawa watu tutawakamua kadri tunavyoweza, lakini hawatafika lengo. Sasa haya ni mashirika ya umma. Kwa nini mwananchi mnyonge tunamwambia lipa kodi ya ardhi? Shirika la umma ambalo linatenga kwenye bajeti, linapewa fedha ya serikali, hawalipi. Mimi ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kigezo kimojawapo cha mkurugenzi yeyote wa shirika la umma ambaye halipi kodi ya ardhi, ili angalau ile fedha iende ikashughulika kutatua migogoro ya wananchi, iende kutumia shughuli zingine za iwe ni kipimo kimojawapo cha kumtathmini kama kweli anaweza kufanya kazi ile. Kwa sababu haina maana kama mashirika mengine yanalipa fedha alafu wengine hawalipi. Mashirika 114 nchi hii hawalipi. Na watakwenda kumaliza mwezi wa 6 hawatalipa. Wanabeba madeni yanakwenda mwaka ujao hawatalipa. Lini wizara hii itafikia lengo? Lini tutapata fedha ili iende kuweza kupanga kupima maeneo ambayo hayajapimwa? Mimi niombe ushauri wangu huo kwa Mheshimiwa Waziri, ili tuweze kumnusuru na tuisinusuru hii Wizara ya Ardhi. Tuhakikishe angalau wale ambao wanatakiwa kulipa kodi kwa wakati walipe kwa wakati na kwa mujibu wa sheria. Lakini la mwisho sambamba na hili, Mheshimiwa Waziri, mimi nisema leo nitashauri sana, sitakuwa la kulalamikia. Nitataka tunishauri kwa namna ambavyo imekaa. Mheshimiwa Waziri, nikuombe. Tuliwahi kuzungumza toka mwaka jana kuhusiana na housing policy. Na nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua Mheshimiwa Mchechu kurudi kwenye shirika la nyumba la taifa. Mimi najua kwa namna anavyofanya kazi vizuri ataanza kasi muda wote wa ujenzi wa hizi nyumba. Shida yangu ni kwamba anapoanza shughuli zile za ujenzi, kelele huwa zinakuwa nyingi kwamba bei za nyumba zinakuwa kubwa. Na mimi nimekuwa nikisema sana bei ya nyumba inaweza kuwa regulated na housing policy, lakini inaweza kuwa regulated kama tutaipitia tukaainisha maeneo yote namna ya kuregulate ile. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri pamoja na watu wako wote ndani ya wizara. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi naamini kwamba wewe ni kijana umeingia na unafanya kazi vizuri. Tuchangamkie hii ili yule atakapoanza shirika la nyumba kukimbizana na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, mwananchi aweze kupata nyumba kwa gharama nafuu kadri inavyowezekana. La mwisho niombe maeneo ya mpakani ya maziwani na baharini. Mheshimiwa Waziri, tuone namna ya kuweka maboya, tuone namna ya kuidentify kutenganisha mipaka kati ya Tanzania na zile nchi mbili, ili angalau tuondokane na yale ambayo yanatokea kule. Wananchi kwa wanavamiwa, wanapigwa na maeneo mengine wanaumizwa. Mimi nikuombe sana, mipaka ile yale maboya yakiwekwa yatasaidia sana maeneo ya maziwa na maeneo ya baharini, ili angalau mvuvi wa Uganda anapokuja akiona yale ajue nikienda naenda Tanzania, huku ndikokwenda anakwenda kuchukua cha watu. Watanzania nao vivyo hivyo. Niombe sana, pamoja na maeneo mengine muone namna ya kuifanya hili kwa wakati. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, naunga mkono hoja. Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana.